So Imuka aliendaga huko, alafu kakamlemea, alafu saizi iko homeless. Kuna dem pia nishaonaga Mkenya alikuwa naishi kwa box homeless, I think Nashville. Mnafeel kwa nini Wakenya warudigi? Is it shameful to come back and be like iko nene haikuenda vizuri?
I think ni
Oh, nini yake ya condition yake ya mguu ilikuwa ni after ama before?
I think from what I heard ilikuwa before amlete even.
Mr. South Mugirango alipelekwa Michigan within 3 months.
Ahepa dem.
Aliepa. Sasa kwetu si tunasema amevaa black boots, alivaa black boots na akaepa.
Alikuwa shaona mlango.
Demu alimtafuta.
Iko Nini.
Eko nene.
Eko nene.
Episode 715. Kusema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend, sindio?
Yes.
Yeah.
Yeah, and talking of friends jo, kabla tuanze show acha niambie kitu moja jo. Kuna kuwaga na boy wetu anaitwa Brandon. So Brandon waga, apart from being a security guy, he's also a chicken farmer. This dude has not paid me anything. Lakini wacha niwaambie jo, hata kama uko place yote, kama unataka chicken, just talk to Brandon. Sira yetu tushabonga tuko zile za iko nene jo, buda jo, nadai see, I think alinidungia kuniambia anatafuta namba ya Robo juu Robo alikuwa anamwambia anataka chicken, si ndio? So in the process nikamwambia like pia mimi usiniletee. So kaniambia, nikamuuliza chicken pesa ngapi? Kaniambia grade ndogo 650, bigi 750, but kienyeji ni 1600. Nikamwambia hii kienyeji yako ni 1600 kwa nini? Kwa akaniambia kienyeji zangu ni bigi. Mimi sikuitake serious, nikamwambia leta kienyeji, let's eat organic. So unajua wife anapika nasikia nateta. Niko zile za hii chicken inafaa kutoshea sufuria gani? Nashindwa ni gani hizi wameleta. Wacha sana niambiwe chakula imeiva, enda ujipakulie. Ushafikaga pale ukashindwa hii ni Maribu stock ama hii ni? Yeah?
No, what?
Like ni bigi.
Ni game meat. Naka game meat.
Yeah, unashika kitaa hivi, ostrich ni za kuattack, iko like what are you doing? Huo boy jo iko na chicken zingine jo.
Uko sure mwafunuza because Brandon nimekuwa nikimwona akihang out around pale karibu na Nyayo.
Hata unashindwa jo.
Yeah, amekuwa hapo around.
Naweza kuwa nilikula Maribu stock jo.
Kuna siku hata nikipita, ni aje Brandon na uko poa, akaniangalia kakarada. I think no maybe alikuwa ananitafuta.
Yeah.
But nilimuona hiyo area ya Nyayo.
Yeah, basi he knows how to catch them.
Ama unajua pia Robo unajua Brandon hakuelewa nini Robo akimwambia anataka kienyeji.
'Cause ile ni kienyeji origin. But huo boy jo, like as a farmer, I respect him, man. Hizo chicken zake, because the first ile alituleteaga ilikuwa grade. Nakumbuka still wife akiteta. But hiyo grade kuna, he has nothing on the kienyeji. Hii kienyeji ilikuwa funny cause unajua jakani vile tukiwa watu tulikuwa tumekubaliwa kudishi chicken thigh. Na kuna hiyo part ilikuwa imeachwa for the father.
Tuko na pua shingo na feathers.
Magwiji.
Yeah, so mimi nishaenda kitchen, nishachukua yangu, nisha nini nini. Kidogo na chikijo dota yangu amepita na ingine iko like hey. Kwa nikaanza kumwenyewe iko zile hey. Back in the days.
Ajui Mob sikudanga, unaona utu tudota twa sasa hii. Ama dota sijua ni hii ni beli gani. Hawatambui protocol. Pale nakumbukaga Imana alikuwa gani kuku ikiekwa, unaona asha identify thighs akazichukua kaeka kwa plate yake. So drums, so mother
Drumsticks.
Yeah.
anamwangalia. We hiyo si mzuri. Ambia mother awachana. So mother anajua thighs zinafaa ziende kwa
Money.com.
The man of the house.
the head of the house.
Maana,
Yeah, jo.
Lakini daughter anajua prime parts ni za nani? Ni zake. We pambana na wings.
Ni zake. Na shingo.
Yeah, na two chicken wings.
We machiwa shingo na kela tatu hapo ndo tupambane nazo.
Kelata ni?
Si mgutu wa kuku.
Which is weird because mimi sister yangu small part ya kuku alikuwa anakula ni shingo peke yake.
Oh.
Tukiwa watu na yako anakula part ingine shingo peke yake.
Yeah.
Lakini ilikuwa ukishika shingo anaanza tu kulia.
Mnakosana. Eh.
Anatoka tu kwa
Na vile
Wangefaa kuwa wetu.
meza kana analia.
shingo vile waga ngumu. Hizo mabon za shingo waga ngumu. You notice, eh?
Unaikula shingo upande hivi.
Kaza. Eh, zinakuwaga ngumu mbaya.
Because ulikuwa unajua it's either the three of us, either because tulikuwa tuna bet.
Yeah.
Mother unajua alikuwa na serve mzai. I think kuku in all maybe Kenyan tribes, eh? Drumstick. Kuna hii part ingine inakuanga hapa nyuma imeshikana na karasa.
Pia inakuanga na some nini, inakuanga na meat meat hivi.
Mm. Mm.
And then maybe unajua sasa hii wings zetu si ka wings. Wings ni kale ka.
Mm.
So ukitupiwa, yes, utakuwa tu the retarded wing ama ungekuwa na shingo juu.
The retarded wing. America.
Zako sister yako angefaa kuwa kwetu.
Eh,
Tungekuwa tunafight tu hizi vitu zingine.
eh,
But ndo unaona zako nakwambia hii beli ya sahi ya watu wa sahi, wako built differently.
eh. Mm.
Watu ya saizi wataki.
Hawana angalio buda anakula ndo anakula.
Mm.
Wataki kujua. But nini, before ni forget, talking of Ken still, Ken alinidungia sasa on the day tuna shoot ni Friday.
Mm.
So nilikuwa nafikisha watu hiyo, nilikuwa naenda sleepover. So alinipigia simu na nilikuwa na deal na situation fulani ile singeweza. So alikuwa alinipatia story, so sikufuatilia vizuri, but akaniambia ati kuna neighbor wa Ken aliattack Ken jo. Najua Ken ni blind, ti mother fulani.
Serious?
So wacha nitafuatilia baadaye, but kwa wase wote walio reach out to Ken wazabaki wame reach out kujua, like msee iko blind anaweza kuduia nini ile fanye utake ku utasema.
Mm. Kumataka.
So sijui
Huo madamu alimwataka akijua Ken atamuona akitupa maright.
Mm.
inakaa ni hivyo.
Mm.
So apparently kulikuwa na hiyo, so alikuwa ananipatia hiyo story, but nilikuwa na deal na vitu zingine, so siku na alafu by the time unajua vile life will happen, ni deal na watoi.
Mm.
Unajua watoi shida yao waga lazima uconcentrate nao juu ni wasumbufu.
Mm.
Alafu sasa juu ya afterwards nikikam tu nika sawa, alafu sasa tukianza show. So hiyo ilikuwa hivyo, but
But Ken, Ken awambia Ken akae rada ama others anaweza ona maneno mingi.
watamuonesha maneno.
Maneno.
Yes, so but Robo umepotea kidogo.
Mimi nilikuwa na assignment. Ile assignment yetu undercover, unajua sasa tulishamaliza tumezona.
Yeah, tulisikia tu uko na nini ni
Drug resistant.
yes, drug resistant STI.
G. DRG jo.
Eish.
DRG.
Na STD.
Mm.
Mimi nakwambia hao ni watu, people have been paid a lot of money to malign.
Tutanish.
Keep quiet. To keep quiet.
To malign my otherwise very noble name.
Mm.
Yeah, and you see, you can't write malignant without malign. Yeah, so you have a malignant STI.
Hapana, hiyo ni rumor. Kuna jamaa aliona let's malign his name.
Yeah?
Mm.
Akaanza the best way ni tumweke kitu malignant hapo.
Mm.
Yeah.
Ndio zi balance, unaona?
Mm.
But mimi nilikuwa nimechapila assignment.
Yeah.
Yeah.
Assignment gani tena?
Unajua last weekend ilikuwa na mambo mingi.
Mm.
In fact nilikuwa naangalia hata wewe nilikuwa na kususpect hapo, unajua the guys in glasses.
Mm.
Wananitenga. So ati Zack TZ, Ian Coast.
Mm. Mm.
Mwafu nikajua pia anaweza kuwa nende, anaweza elekea pia maybe hata Somalia siku along the coast pia.
Mm. Charlene.
Kumbe Shalini ile pande ingine Koito.
Yeah.
Unakumbuka tukidiscuss Koito inaweza kuwa ni ya
Yeah, unajua nilikam kudiscover coito gives you the license for coitus. Unajua, yeah.
Oh, interrupt.
Yeah.
No, oh, yako ni, oh, yako ndio coitus interruptus.
Si interrupters. Yeah. Yeah, si interrupters. Ile pale ni hakuchekela nini? Hata Ruto akipatiana speech
Eh.
Yeah.
alisema sijui nini, have the first thing ni get married, the second one is have children.
Eh.
Yeah, alafu unajua unazaa tu nini? Targaryen fulani. Heir to the throne.
Yeah, to the
Yeah.
Nakumbuka hiyo nikisikia hiyo part umesema, kuna watu waliongea mbaya wakasema maybe alikuwa na target Anyang' Nyong'o. Unajua watoi kuna vile wago wameenda zone zingine.
Mm.
Yeah.
oh.
Okay.
But nikakumbuka tena Anyang' Nyong'o ndiko kwa project yake ya 2060.
Oh.
Tukaona, kumbe ikuwa hiyo. But si tulikuwa tumeshtuka Zack.
Mm.
Tulikuwa tunajua maybe Zack ndo anaenda kutoa mahari, unaona?
Yeah, vile tulisikia ni msee wa TZ, eh?
Tulisikia ni mtu wa TZ na mtoto wa TZ ndo hayuko.
Mm. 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 Mm.
So tukajua maybe Zack. But sasa tulianza kuona photos.
A delegation.
Tukaona photos different.
Hamja notice kitu fulani. Wasee wa TZ na jina za Bible. Isaya, Zakayo. Sasa wako na jina zile za, I think that's the Old Testament ni. Si, Zakayo at least ni New Testament.
Na nini?
Yeah.
Johana Pombe Magufuli.
Wako na majina zingine.
Ndio maana tu confuse wakisikiza biblical name, wanajua ni watu wazuri.
Mm.
Watuuliza Wakenya wale washaenda huko vile walifinywa.
Mm.
So mi after tulisikia, tuliona photo si Zack. Kwa maybe Zack yuko amongst the wanatokaje ile Bridal party, the groom's team kidogo,
Mm. Mm.
Groomsmen.
but hatujaona, hatukuona foto yoyote ya watu wa TZ.
Mm.
Uliona foto yote ya anyone amekamnua jamaa?
Yenyewe, coming to think of it, zako ulirudi lini? Imealign na hiyo ya Kilgoris. Hawajo Kilgoris wasee walikuwa wanaita ati, guests can live at their own pleasure. Alafu ni ta, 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 ta.
Pleasure.
Johnson ulikuwa unafika ilikuwa ni
Nakwambia,
Mi nilikuwa when? Shit.
saa to ama Sunday? Si ulifika Sunday?
Sunday.
Mzee alitoka Kilgoris.
One plus one always will be,
Ah, ulirudi Sunday?
Monday.
Ulirudi Monday?
yeah, si ndio one?
Monday, yeah.
Spent a day in Kilgoris.
Oh.
Exactly.
Being a tourist.
Akiona hiyo area alafu akakam Manda akaland vizuri
Yeah.
Oh, guests can live at their own pleasure.
Mm.
za kutokea ameshave.
And
Hii shave ni zile za groomsmen.
mm.
Yeah. So
Hii shave iko na story.
yeah.
Eh. Nilikuwa TZ. Funny enough, hii trip ya this time TZ, unajua vile tumekuwa tukiogopa Masamia.
Yeah.
So hii trip ilikuwa so smooth mpaka ilikuwa inanishtua to some extent. Cause sikuulizwa maswali mingi kwa border, nilikuwa nimebeba all the things that will zinge raise flag. Sikuulizwa chochote. Fika TZ pia, kuzo alikuwa anataka kuishia shughuli fulani kwa cop station hizi za kuregister mandai, vitu kaa hizo. So akaniambia nimsindikishe, tukaishia naye. So nikiwa hapo na piga piga tu raundi zangu, chali fulani akapita, mi namuona ni msee, maybe tunatoshana ama ni mzee kuliko, mzee ananiambia shikamoo.
Kihate.
Yeah.
Bana. Nikajua hapa shikamoo, you know, it's like somebody
So ukiambiwa shikamo
Yeah, it's an older.
older.
for real?
It's an older.
So yeah, and I expect marahaba. You marahaba marchia.
You know, right now Zach
Yeah.
So vile niliangalia hiyo nikaona either ni hizi nywele ama ndevu, one of these things have to go.
umeniambia Zach.
Yeah.
Yeah, well, let me just si kwa ubaya, but let me retain my youthfulness.
Oh shit. I think
'Cause
But Zach,
that una need ku explain hizi dudes hiyo. Like kitu moja waga funny nikienda kwa the in-laws, ilinichukua time kabla nizoee. Kwa sababu mimi niko na feel ni fake. But they expect shikamo from you. Like it's something that you give to the older generation.
Yeah. You have to.
You have to.
oh, nyi wawili mko na ties na TZ.
You have to. Yeah, you have to.
Unaona? Eh?
Mi kuna juzi ilikuwa ni hiyo Sunday now.
Yeah.
I knew I was coming back on Monday.
Okay.
So on Sunday, place niko na stay kwa kuzo wangu, kuna nikaki, kuna mahali wase walikuwa wanachimba, wanaita mgodi, but you know mgodi is like for minerals, but hii si mineral, hii ilikuwa mahali wao uchimba mchanga, wao uchimba mchanga.
Hapo Kilgoris, ehe.
So nikabonde yani. So nilikuwa nasema wacha nikapige hii nini picha. So kwenda kupiga picha unakutana na rende wa watoi. Ukipata watoi 10 wote watakwambia shikamoo. Na you can't generalize eti marhaba to all of them. So
Oh, lazima upatie kila mtu marahaba
Maraba,
wote, kila mtu,
yake.
maraba.
Cause wow, lazima every one of them lazima kwambia shikamoo. So huyo akimaliza mwingine shikamoo, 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 shikamoo. So you're like marhaba. At some point I'm like, yo, this is too much.
So unawambia maraba mwanangu.
You can say that, but me, I'm just like,
Okay. Yes, Zach.
Alafu unajua unaweza toa gani? Yeah. Sasa shikamoo zimetosha. Unajua kwa nini?
Anazishika less.
Sababu ski, nimesema marahaba na si marahaba. Umesema mara ya kutosha wana.
Mara tosha sasa.
Mara tosha sasa.
Mara tosha. Eh?
Mpaka
Yeah.
But
mwambie,
Mara mingi.
shikamoo mara mob sana.
ukiamka asubuhi unaambia, "Hey guys, leo sishiki, hakuna kushikamo.
Sishiki rada.
Leo ni shika less. Sitaki salamu."
Yeah. Hiyo
But ni vile
Hawa. Zach, confuse watu ya TZ. Hiyo shikamoo, alafu naangalia wote mara mingi. Unajua shughuli watu wakiwa leko, hey, huyu si mmoja wetu.
Lakini unajua pia zake huko walikuwa na expect yenda aseme shikamo. Juu yake akisikia mtu akimwambia shikamo, unajua instinct zake ziko, "Hey, mimi si Boniface Mwangi." Nakumbuka watu wetu walienda huko akashikwa. Shikamo zake za shika huyo.
But vile zako umeniambia na jokes ngapi?
Yeah.
Za moja.
Umebaki na moja wewe.
Okay.
One, just one more joke. And then from now I will start shooting. Every time you shoot, I'm shooting.
These ageism jokes. Yeah.
Imebaki moja.
Moja.
Yeah.
Okay, tunajua sasa.
Sasa
Hukusumbuliwa na Samia juu Samia ako na shida na mavijana kutoka Kenya.
Kina Bonte.
Asikia hizo je.
Chongelesheni watoto. Zako ulikuwa unaenda hivi na uko na
But hiyo nini?
Yeah, lakini yeye ni mtiaji kidogo mwa. Kumbuka ile si ndo mawazo alikuwa ameenda State House kucheki Ruto. Umesahau?
Vile alitolea.
Si ndo yeye alikuwa anasema ama Zaka mendio meeting ni
Wazee wa kijiji.
Sasa uko negative. Alisema hiyo, so sasa uko negative. Like
alisema hiyo.
Sasa niko negative,
no more negative, no more.
But mi bado nataka kugoti moment ya zako kwa shikamo. So uli handle hii ni kwa boda sasa.
Hii ya watoi.
Kuna wale watoi. Yeah.
Hiyo ingine ni cop station Arusha. There's like a police station in Arusha.
Yeah.
So we had gone there. Kuzo amepark, ameenda kufanya hizo shughuli huko ndani. So mi nimekaa kwa ndae mpaka nikachoka. So ikabidi saa nimeshuka ile ku stretch stretch tu.
Stretch, stretch.
So I'm just walking around. This is like a church next to the police station. So watu wanapita wengi. So kuna wale mi naambia shikamo, but this dude came tunatoshana ama he's older than me. But akaniambia shikamo.
Yeah.
So I was confused. I was like, the fuck?
Basi unamwambia tushikamo gani hiyo?
Kama gani hiyo? Salimia nani we dogo?
But
Mbona matusi?
So
Mbona heshima idumu?
Fanya heshima kija dogo.
mi nikajua tu hapo hivi, barber shop lazima. So actually the plan yangu saizi ni kwenda kunyoa hiyo design ya mwafu yote.
Yeah.
Nione vile
Oh.
Hizo.
nitakaa bila ndevu.
Oh shit.
Yeah, 'cause ndevu inabidigi joko hii.
Kilgoris hakuna baba wa kutoa ndevu poa.
Wapi huko?
Kilgoris huko. We know where you are.
Yeah.
Yeah, unajua Robo, unajua nimefanya connection nyingine hapa. Si ndio tuko rada jo. Hii wedding walikuwa najua. Hawa watu wako na ties TZ.
Kwa hivyo Mwafu pia alikuwa hiyo wedding.
Walikuwa najua something.
Okay. So mnasema hiyo siku pia mimi nilikuwa Habakuk, eh? Kila mtu alikuwa na pull there.
Ja side yenu iko na coverage.
Yeah.
Side ya in-laws iko na coverage.
Sino inakaa.
Sijaona picha yoyote huo jamaa, sijui ni budo jamaa, sijui ni kazini yake, sijui ni nani.
Yenyewe budaki akimit Ruto, mother akimit nini
Ruto.
Mimi
yenyewe.
Yule mgeni tuliona tu ni yule Wicknell tu.
mpaka naona video.
From Zim, hakuwa tu kuona any outsider.
Na mlicheki nini vile mmesema hiyo, mlicheki yule Sudi alipita katikati ya Ruto na nani?
Yeah.
Alipita katikati ya Ruto na Rachel. I know it's the best yako, but don't do it, man.
Kiraya raya tu.
He's still the president. Amkuona?
Kupita hivi
Niliona.
Alipita katikati yao design nyingine ni kama amerub off wote wawili. Unajua vile unaweza ona watu wawili wakiwa hivi, alafu kuna very small space in between them, alafu
Yeah, alafu
alafu
pite
pite.
upite.
katikati.
Yeah. Alipita katikati yao kama amebeba some weaponry jo.
Hata kama si
Amebeba hiyo rungu akienda.
Oh.
hata kama si president, I don't think usually it's not normal
It's not.
Yes, a man and a wife.
kupita katikati ya mtu wakiwa watu wawili.
Yes.
It's always like mtu upiga tu round.
Yeah, it's
But I think Sudi hapo probably he was caught in a moment. Ama ni kitu ili happen na rush kufanya ama something that hakuwa aware of the situation.
Yeah, but you have to remember it's the president.
But he's also
Hey, aware. Unajua when the president is there, you are aware.
But don't forget, mali walikuwa, it was not an okay, he's the president bado, but don't forget hakukuwa official event, government event. Two, it's a wedding. Three, nani ye na Sudi. Wajua kuna kitu watu sahau. Unaona hata Ruto mwenyewe as the president akiwa ocha kwao, kuna tu ngati zitakaa ni aje watamuita hata funny funny name.
Yeah, William.
Really?
Willy ni aje.
Really?
Yeah, Sami.
Kuna mtu ana we kuna mtu atakawamwambia ni aje ule demu ulikuwa kati ya 30 years ago yuko. There are some things people instinct tu bil kwa watu, ni ule
Yuko around. Oh, hiyo ni number 3.
Ule boy wetu.
boy wetu.
Number 4 pia tusisahau, he's not the sharpest tool in huyo Sudi hakuwaki the sharpest pencil in
Yeah.
Still in the shed.
Baba sasa mulimtolea mpaka wimbo Sudika.
Yeah, Sudika. Yeah.
Yeah.
But Sudi ali mi naona alichoma sana.
But vile
But I think tulibonga jo wedding last time, eh?
Alichoma kiasi.
So maybe let's move on to
So mi nilikuwa nasema tuta nini? Ulikuwa umesema kuna trip inaweza come up ya kuenda kuona ni mbuga la wanyama Mara, yeah.
Yeah, Mara. Masai Mara, yeah.
Sasa nikitembea na nyinyi maybe naweza chajiwa kama mtoto.
Negative two.
Kuna haja zizi robo, kuna haja kumaliza hii show kweli?
Uzuri Mi uzuri
Tuachie tu idogi imalize hii kitu yani.
mimi na uzuri nikitembea na nyi watatu mi ndachajiwa kama maskini.
Si tukatafute pension.
Kwanza mkiava hizo digaga zenyu.
Robo ko show naonaga kweli.
Mi naona pia, mi naweza ona hata kesho.
Okay, wacha tucheki kama urobo uone. Unajua kuna raya zitaka kitu kuvaa specs. Ile kitu imeandikwa nini?
Sasa mi na specs
Ile nini kwa pale imeandikwa?
Mof, tumeshinda hapa mi hata siwezi iona.
Hiyo ya blue.
Siwezi iona.
So uonaki? Na kwa nini uvagi specs?
Mi naona but siwezi ona hiyo kitu imeandikwa kwa hiyo kitu ya blue.
Kwani?
Naona.
Juu hii kitu inanizuia. Kamera inanizuia.
Hakuna kitu kama hiyo. Ira iko blind jo. Iko blind na hii.
Unajua Robo atakangi kuniacha hapa hivi.
Yeah.
Unaniambia Yantos twende. Yantos twende. Hiyo pande yako unachekiaje? Mimi sikuwa najua mimi ni navigator.
Oh, okay. Oh, navigator.
Raia iko blind tu.
Karibu hata tuenda. Ajui pia anauliza blind person.
Yeah. Ira lakini unajua ni blind mpaka ilibidi majuzi ni try ku advise how to survive with specs. Kuna acha specs hapa jo, iko kabete jo haioni. Mimi acha specs nyuma. So nakwambia the only way kudeal na specs ni unazivaa tu mpaka
Niko imepanic. Robo soma pale.
Mi sioni hiyo kitu. Juu hii nini inanizuia?
hakuna kitu kinakuzuia.
Hii stand inanizuia vizuri sana.
Yeah.
Hii haki sikudanganyi. Wacha hata nipige picha alafu nionyeshe.
Atakuzoom.
Hakuna kitu kama hiyo.
Siwezi.
So ukipiga hiyo picha, wacha turuke. I think leo tusianze na Kenya, wacha tuanze na US. Hii wiki kuna vile America imetrend. And kile imetrend ni Kenyans in America wale instead of the American dream kulikuwa the American nightmare. Yes? Ukiskip a few weeks back kulikuwa na ule boy aliendaga kucheza, akacheza Rouge then akaenda NFL. Anaitwa nani? Ni Odongo.
Nani? Odongo.
Huo boy yeye aliendaga akakuwa homeless.
Akakuwa deported.
Aliishi huko for some time, yeah. Akiwa homeless alafu akarudi. Alafu sasa hii wiki kumekuwa ni wasee tayari wako huko tayari. Kuna mmoja ni kutoka Masai za Turkana, eh? Acha nicheki jo jina yake. I think inaitwa Imus. Imuk ama inaitwa nani cho? Yes. So Imuk aliendaga huko alafu kakamlemea, alafu saizi yuko homeless. Kuna dem pia nishaonaga Mkenya alikuwa anaishi kwa box homeless, I think Nashville. Mnafeel kwa nini Wakenya warudigi? Is it shameful to come back and be like iko nene haikuenda vizuri?
I think ni stigma inakuanga attached now, like ukishapata hiyo visa ama ujipate hiyo nchi, wewe na wealth, wewe na poverty imeachana. I think that's the easiest way kuvuka the poverty line ukishaenda hiyo area. So and automatically unakuanga like a beacon of hope to family and your community. At some point inafikanga hadi community.
Yes.
So kurudi hapa alafu watu waanze kucheka.
Yes.
Inakuanga serious.
I think kuna other factors.
Ati, kuna wale watu waulizwi, watu wa UAE au huenda wanarudi. Tunajuanga tu wako na enough ya kucheza for 30 days. And then waru, because we also understand pale tu ni ile kitu ameendea pale ni wako assured of employment, but maybe hatuko that different. Sasa ile ingine, the power of the dollar, una get, you work, it's easier to get a job and then maybe ile ndo unapata ni mob.
See.
So ukirudi huku watu wataanza, sasa ulienda kufanya nini? Si ungebaki tu hapa. Hiyo nini like ridicule na kuanga a lot.
Me, I think like being homeless is not an easy thing, eh? So by the time umekuwa, hata ukicheki wale wase wako hapa wametoka maybe Burundi or Rwanda, by the time imefika ile level ya homeless, hauna hata like jinsi ya kurudi mahali ulikuwa, you understand? So it might not be the shame, it's the means. Unless ukiambia msee tukurudisha home, umpatie fare, anaweza rudi home.
Okay. Zak, unataka kuniambia I think Trump atakurudisha haraka jo. Trump atakuseti kwa hiyo plane. I think ukienda kwa hizo nini za immigration, alafu ICE useme tu nimechoka na hiyo maisha, nirudisheni home.
No, but you see, cause the other thing haikuangi ati nimechoka, cause you know US hata macitizens wa huko kuwa homeless, it's ni easy, it's like it's a very thin line, yeah?
I think watakurudisha. Yeah. Yes. It's a very thin line between.
So unaweza kuwa homeless leo, but by kesho unaweza kuwa umejitoa hapo. You just need one chance. So most people look at it like maybe kesho, maybe kesho, maybe kesho. By the time umerealize, hey, nimeenda for too long, sasa imefika ile level hata nguo maybe hauna nguo mzuri ya kuvaa. 'Cause wengi unakutaga wana try kupush to the next just to find the next nini. Yeah. Kuna best siwezi sema, but kuna homeboy wetu fulani.
Okay. Yeah.
But more sawa.
Kuna boy fulani tulikuwa tuna make jokes hapa hivi. Hapa. Mse tulikuwa tunajua. Nasema hii accent iko misplaced. Kwanza
Oh.
urudi na hiyo accent jo utakapitia. Na uko base ya keg. Ah, you won't have it easy.
But unajua US pia kuna nini mob homeless shelters nini, but huko ni juu kila mtu anaishi kivyake, hata watu wengi huko ni country si community, ni country more of an individual.
Ah,
Individual, yeah.
So mambo isipoenda poa nakumbuka kulikuwa na mwaka ilikuwa kitambo, kwanza during winter ndo waga mbaya.
Ndio hivyo.
Kuna Mkenya alipatikanaga ame freeze kwa sidewalk, amekauka, ilibidi watu wa fire department ndo wamekam kumtoa.
Oh.
Kwanza wakamwaga nini chumvi na wakathaw hiyo area, sijui si chumvi, sijui walimwaga nini ndo isoften nini hiyo ice, melt ice ndakatolewa. Nakumbuka gio
I was here alive.
So rest in
no alikuwa amededi
Of course, man.
peace.
Yeah, shit.
amekwama hapo. So winter wa mbaya, but unajua nikaa kitambo mwafe, kuna enzi za mabuda zetu na immediately after kuna watu walitoka Gaocho wakakam Nairobi.
Because
So unapata wengi wale walikam na waku wakakawia sana na waja make it. Kurudi Ocha ilikuwa gani ngumu. Juu unaona yeye alafu walikuwa wanapotea.
Yeah, ni aibu.
Wataki hata kuonekana na watu wa Ocha, inakuwa ni aibu. Oh, watu watakucheka, oh nini. Wengi walikuwa wanarudi kwa masanduku walidai. Unasikia kuna mwili ya mtu wenyu, watu wanachanga changa ndio wanarudishwa. So the case pia iko huko. Ukiona watu wamekaa, kuna jamaa alikaga huko for many years. Mambo ilimwendea mrama until ikafika point watu walichanga do ndio akarudi.
Yeah.
But hiyo unajua alikuwa ni mtu ana move from one household to the other. Leo yuko kwa huyu hivyo hivyo. But watu walimwambia, hey, imekuwa ni mezesha, wakamchangia karudi home. So especially when hawezi get employment ndio inakuwa problem. But once kama unaweza vile zaka anasema, but only if unaweza get to job. But kama huwezi get job, ama job inaweza kusustain nyumba or something, inakuwa ni noma. Na kurudi pia ukikaa mkinaia na wanangoja walete matimbaland, nani anangoja ma t-shirt, sijui nani anangoja madorare. Ukirudi empty handed sasa inakuwa ni
Rubu anangoja ngepa za Chicago
And it's serious.
ngepa za Chicago Bulls.
Bulls.
Kuna watu watakuangalia waseme wewe umekaa huko hizo miaka zote na Wakenya brother, na kwanza watu watakutukana.
Yeah.
Ni watu ulikuwa unawatumia gata $100 every month.
Yeah.
Wewe umekaa huko hizo miaka, alikaa huko hizo miaka zote amerudi kavu. Hao wa Kenya ulikuwa una support, au ndo watakuwa kwanza kucheka. So unaona mtu bala kurudi anaona baki tu.
Yeah, because wataka muone hizo picha zao in the happier days. Unacheki alikuwa anakaa dem fulani, so namcheki iko naye hapo. I think pia kuna wedding day, alafu ile time alimpatia ball akikiss that nini, unajua. So those were the happier times. And saizi yuko homeless, inakuonyeshaga vile ndoa waga serious, eh?
He's the baby bump.
Because sijamwona akiwa homeless na huyo dem hapo, inamaanisha he's the one who's homeless, the woman is not. Because I think states, the worst thing about states ni ati we na wife mnaweza wakia keja, unajua hivyo, alafu we ndio utaenda homeless, unajua hivyo.
Imagine.
Wife anaweza kuambia tu leave the house na lazima umove out to.
Move out.
Yeah. Like state waga imeacha, like most states in the state, in the states, yani most states in the states waga zimefanya dem ndio nikaa na own keja. So we at any moment unaweza ambiwa ubaki umetoka na ujipe shughuli.
Ndio uka reasonable cause most of the time dem ndo atabaki na wewe ndo unatoka, dem anabaki na watu hii. I think hizo ndo premise walikuwa wanaangalia.
Let me live in the basement, man. I don't want to be homeless.
Yeah. But the problem is, hey, me marriage kwanza, especially kwa hiyo in the western world, waganika mkimarry tu hivi nikawe jamaa ujue wewe life yako kuisha. In case of Separation.
Yes.
In case of anything, chochote kifanyika kwa marriage, automatically ni kaa 100% of the blame is on the man until proven otherwise.
Ni kwako. Yes.
So na zaman uta lose, ukuwe ready ku lose your property, vitu mob uta lose. That's why watu wanaanza ku look at it, especially hizo western world, watu wanaanza ku look at marriage differently. Hata hii ya Cristiano unasikia kuna mavitu wali sign, ma prenup,
Oh, hizo ma prenup nani.
Umechekia Cristiano?
vile
If I don't know if it's nini.
hata iko, but hatuko sure.
But sitaki to digress from hapa Kenya.
But hiyo itakam baadaye.
Wacha tucheki huu boy, wacha tusikie kile 'cause alikuwa interviewed kwa streets, eh?
This gentleman here, I found him here in Nashville, Tennessee. He's saying he's from Kenya. Can you tell your name?
My name is Nicodemus Imus Lochok.
Say it loud.
My name is Nicodemus Imus Lochok. I'm from Kenya.
You're from Kenya.
Yeah.
What part of Kenya?
North, Turkana.
North Kenya. Yeah, he's saying he's from Turkana, so if anybody knows this guy, he's here in Nashville, Tennessee. What's your family name?
Imus.
Imus.
Yeah.
Your parent. And you said you've been in Nashville for 7 years now.
7 years. Yeah.
So you are in Nashville.
Yeah.
Where can I find you in Nashville? Here?
Right here.
So you stay here within this area here.
Yeah.
So you are now homeless, you say.
Yeah.
You're looking for help, right?
Yeah.
From Kenya.
Yeah.
Nicodemus.
Yeah.
Man, we'll try to find for you help, okay?
Yeah.
Nacheki jo.
Yeah.
Yeah, ametoka maside za Turkana, man.
Hiyo naweza maybe even more than maybe sisi. I think even Kenyans wenzao wenye wako America ama East Africa, sometimes they go, they extend mpaka inakuwa it's an East African community, but Kenyans wenye wako hapa, if they can do something, easy place, yeah. Easy place.
I think unasahau that I think most Kenyans in America in quotes don't have a life because you have to work like 2-3 jobs just to survive. You understand? So it's not that they don't want to help him, but you find that they want to help themselves.
No, nasema if it's
Najua saa shida ni, I think ni ilikuwa ile shit ya Scarface. I wish that I could save everyone, but I'm a dreamer. You can't save everyone. So it's the situation whereby utapata wengi wao, they have their own shit they're dealing with. They want to help him. Because hata kuna boy mwingine pia tutabonga juu yake pia iko States ule, kuna boy alipost video juu yake. And it's the same shit. You want to help, but can you actually help? Does that make sense?
But more I think Kenyans, wale wako US na tunawajua wengi, so wengi ndo pia mafans wetu hapa. I think pande ya willingness ya kuhelp wako always willing, but what kind of help?
Yes.
Huyu jamaa akisema anatafuta airfare ya kurudi Kenya, trust me, Kenyans wale wako US watamchangia hiyo do within a day, na mpaka atapatata ya juu. Huko Kenyans waga mtu hata kucontribute $20, 30, $100, kuna watu watatoa haraka.
Because even burials, they really come together. Yeah.
But saa kitu help mtu, kitu ngumu for mtu kusaidiana nayo huko ni kusema wacha nichukue jamani nimpatie mahali pa kulala.
Kan.
Ai, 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 ai. Ile burden inakam nayo, we all know.
Yes.
Unajua kama ni jamaa na job, aseme hey, jamaa mi na hii job but nataka mahali panaweza lala nijishikilie kidogo for a month or two, then ni get back on my feet nitoke. Hiyo ni possible. But hii iko tu open hivi, mtu uko kuhost mtu wa gani, uko sure ni mtu una host for a week pekee, na ameenda. But kama ni transport ya kurudi Kenya, ai, Wakenya watamchangia hiyo do chap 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 chap.
Kama ni hivyo ni sawa, naweza come tujenge nchi. Kenya ni Singapore in a few years to come.
Kuzi even remind, kuna video ingine pia niko nimewatch. Na try kutafuta the original because I watched like the first one, then I got the second one. Ilikuwa ni boy fulani anapatia na story. Ni boy yuko US, alikuwa anapatia na story ya vile alikuwa ametoka Walmart. Akamit boy mwingine na huyo boy yuko homeless, najua. And then basically story ya huyo boy ni alitoa dem yake Kenya. Unajuaga how that story ends, eh? It never ends well. I think Robo ndio kabla tuanze ulikuwa unasema hufai kupeleka dem, hajawahi iko nani?
Sa unamtoa
Kuna mmoja wenyu alikuwa anasema hiyo shit.
ni robo, but niyo unamtoa Kenya alafu anakutoa kwa equation.
Ilikuwa ni Robo?
Ile side, hiyo side ingine.
Yeah, anakutoa kwa equation. So kuna kuwaga na hiyo nini. So boy, wacha nicheki. I think sasa napata video yake. Sijapata video ile boy mwingine ako na narrate because I watched the narration first before I watched hii video.
So boy pia ni Mkenya and kuna vile yuko homeless pia, but yeye sasa shida ni ameumia mguu.
Ako homeless as well.
So aliumia mguu, so haezi work, so amekuwa akido jobs but anakuwa fired 'cause so je jobs mob zile ziko ni physical, so hawezi work. And wacha tusikie part of it, eh?
Oh.
Yako na watu walitaka kuona why ama imefikaje unalala kwa gari na situation yako, si ndio? Na uliniambia ni mguu ndo shida. So kama unaweza siko, unaweza tuonesha mguu, ni mguu gani ndo ina shida? Unaweza tuonesha? Pole pole tu. Yeah. So ni mguu ya right. Hai, pole pole tu.
So kama nashinda vile uboy mwingine alijua ati apparently boy alikuwa ameenda Walmart, so akapata mse akiharakishwa kutoka kwa alikuwa analala kwa gari, najua sija.
Park.
So in the process akashindwa ni nini, ni akanotice ni Mkenya. So I guess that's how the conversation started. So I don't think kwa hapa uboy anapatia new story, but it's a story of even at some point vile seleta dem huku Kenya, nini, US, dem of course akabadilika. Then at some point dem akamwitia makarao, so vile usemaga timu muhat mse ka spend some time in jail, eh? Kumbuka hiyo time na mguu, hii mguu bado.
Yeah.
Alafu after atoke sasa, najua pia ukiwaga, I think ni a felon ama ukiwa unajuaga hizo an ex convict, unajuaga how it's hard to get a job, eh? So but
Pole pole tu, pole pole tu.
Acha nitoe walker.
Yeah.
Hii lazima ikuwe karibu na mimi.
Pole pole tu.
Nguvu.
Ndo watu wajue situation ni aje. Nikusikie ama uko sawa?
Niko sawa hapo.
Okay.
Na hivi.
mchiki can barely walk, eh?
Pole pole tu, pole pole tu.
Hii ndio mguu mbaya.
Hiyo ndo hiyo ya right, hiyo ndo ina shida. Hebu unaweza inua long, utaweza kuinua longi kidogo? Hebu. Ali.
Hii ni ya kusupport.
So hata si lazima tuende far kabisa. So what do you think about wale madem ujitoa kwa noma kama hii? Are they selfish? Are they disloyal? Ama are they just human? Because remember, this guy can't work, yes? So it means that this woman has to take this burden. And
Oh, so hiyo ndio kitu alihepa. Hiyo burden.
I think hivyo, because now if you can't work, nini, so now she has to take the whole zile za mnakuwa a German liver, ah, gatukari jahe.
But real heavy load.
Oh, eh. Ja heavy load.
You heavy load.
Gharama. Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wase wako US, najua na wase wangu wako US jo, kama bado hujajoin Lemfi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wase wako Europe na pia nibonge na wase wako Brito. Usisahau kuwa join Lemfi natumia promo code Iko Nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa Lemfi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika Lemfi, tumia promo code Iko Nini. Jia nini? Lemfi ni international payments for everyone. Iko Nini. Yeah, so
Because I'm wondering, like, umse, okay, of course nitaona hiyo video baadaye vizuri, but hiyo nini yake ya condition yake ya mguu ilikuwa ni after ama before?
I think from what I heard, ilikuwa before amleta. Even by the time amleta kutoka Kenya, alikuwa na injury, but maybe I think that time he could work better than now.
Bado alikuwa na hiyo alikuwa na injury than now.
But the way it gets worse, worse with time, because I get, I think, like 7 surgeries, the nerves and what.
Yeah.
So I think, yeah, but that's why I was looking for the original narration, because the original narrator, he really put it in a very nice way. But still, naweza taka tu kujua views zenyu. Do you think it's the girls are disloyal and yeah, no man is safe?
Mademu sahau quickly. Mademu sahau quickly.
Umenyamaza jo.
Mina ni ukiangalia even in most cases, utapata hata maboy akisema mi siwezi sahau boy, huu boy ndio alinitoa Hata nikiwa hapa, it's not me.
No, tuna
I cannot let ye maybe akue aongeleshwe vibaya ama afanye nini. Yeye I know him personally, but ikicome to relationships, sometimes it doesn't matter how far unapeleka dem. You we fanya tu tenda zako, tenda wema, nenda zako. But sana sana in most cases unapata it's the women who actually are quick to move on. You could drop like a hot potato. And it's okay. Yeah.
Yes.
It's ukipata mbaya, that is. No, I'm not talking about all. There are those who stick through thick and thin.
Mbona unaweka jo disclaimer je? Wacha kae.
There are those, but there are those ukipatiwa testimony zao, hao ndio waliniwa majamaa. Yeah, but sasa wengi wao, the most cases they get to us now ni cases kama hizi, na tumesikia mob sana. So mi naweza kuwa tu na hiyo liberty ya kusema au ndio usahau. Waki lifestyle kidogo tu hivi, mkikosana, oh, so I can call the cops on you.
Ni nyambo.
Nje mtu wangu
True.
Okay.
Mwafe, unajua kuna kitu moja mnasahau, eh? No man is safe.
It's safe.
No man is safe.
Yes.
Unaona boy wetu wa kwanza, unaona mpaka picha na wife, wedding nini nini nini. Ifika point huyu boy mwingine ameorganize dem aende. Hiyo story natukumbuka huyo jamaa aliumia, sijui ni dem akifika, but already walikuwa na dem then akaumia.
Oh, walikuwa naye.
Ndo dem akamkacha.
Oh. Kusina kunka hiyo story. Tena kwa mimi nilisikia the original narration.
Hata nilikuwa niangalia nikafikiri umeget, eh. So hapa ni kitu kuna vitu mob wape na mademu. Mademu waga majority. Yangu si disclaimer, so naeka tu majority. Waga ni opportunistic. Demu utaka tu kujiadvance mwenyewe. That's why kuna kitu inaitwaga hypergamy. Mali dem anaangalia how best anaweza advance kilife.
Yes.
Unaona, so unaweza kuwa hata millionaire. Kuna dem hapo you're a million, but immediately atapata ka one jamani multimillionaire, yuko na interest naye, amekutoka ameendea kwa huyo. Watu underestimate value ya do kwa madem. The value ya do iko so much higher than kwa madem than kwa machali.
Kwa.
Machali ufai tu will be the wealthiest. Whatever anafanya ni hiyo do hata ieleweki. Ndo kumkata the men who built the US. Ilikuwa tu ni vita ya who will be the wealthiest. Huyu ananunua tu kutoka kwa mwingine. But mademu wanatakaga wakuwe ni hiyo do. Mostly ndo waspend kwa vitu hata zieleweki nini.
Yes.
So immediately udem aliona jamaa hawezi fanya job na nini, kamgeuzia noma. Na juu ya hawatakagi kutoka in a clean way ati wacha nitoke una job. Lazima watafute kitu ya kukugeuzia ile ita justify ama ata feel justified kutoka yeye mwenyewe.
ya kukugeuzia.
Anaweza jiimbia hata alai kwa kichwa so much mpaka ikuwe the truth. Anaweza kugeuzia hata uko na demu mwingine. Na umekuwaga tu umechila wewe una demu mwingine. Na kesho akwambia after 10 days akwambia the same, yeye mwenyewe atajiconvince wa demu mwingine ndapata excuse ya kujitoa.
Ama uko wewe ni truck driver na ako convince you're never there. Of course you're never there.
Alafu pia unajua ukiwa na injury kaa hiyo mpepeti as many times as anahitaji pia. Ndivyo?
True.
Hiyo injury ni serious.
Sana sana
But mwafe, don't forget kitu wa big sana. Bro, ni hiyo issue ya ganji.
Yes.
Unajua kama uipepeti, dem ana option ya kucheat.
Yes.
That's it, natabaki kwa relationship. But kama una do, ana hakuna
Yes.
hajipepeti na pesa.
ajipepeti na pesa. Watu for men need sex.
Yes.
Watu get it wrong, eh? Men need, that's why unaona mtu atachimba migodi the entire week. Apate do, apitie kwa kadem ka barabara, mines.
Migodi ni? Oh, okay. Zaka analeta mamisamiati zingine hapa.
Sizo zake amevundi. Apitie kwa dem, atoe tu hiyo pressure.
Aende amaindem sasa.
Atoe tu mind dem, eh.
Aende achimbe.
No kumainua dem inaweza kuwa for 5 minutes ama for 50 minutes.
But yote effect yake itakuwa ni the same. Yetu afilame
Rub one off.
But dem, for them it's different. Unaona, dem ni do. Ye dem tu ni ganji ndani kako. Hii ingine akishakuwa na do, sasa atafikiria, wacha nipate watu wa coitus zile za kina mwafu, unaona? Mtu atakuja ishtue uterus yangu. Don't forget,
That is crazy.
kushtua uterus ni kitu wa periodic. Hautashtua uterus forever. At a certain age ina slow down. Unaona? But do inaendelea ikienda. So do for madem it's very very important.
Yes.
So dem aliona jamaa hakuna vile atamshughulikia, akapata excuse poa mguu, but sio mguu akajua watu watamjudge, wacha nimtafutie tena noma ingine ya ku ndaende ndani nimtoke. We've seen so many of hizi cases.
Yeah, 'cause hata nini kuna boy alishatupatia go story, ule boy yetu Onsando. Onsando alitoaga dem ingine jo Kenya jo. Sasa hata alikuwa single mother jo. Kampeleka States jo. Dem alikuwa na I think ilikuwa ni Safcom or something. Dem alifika huko jo alichanuka, alimlenga design nyingine. Onsando alikuwa anamuona tu kwa side mirror.
Anahepa.
Ni kwa the azidem alikuwa anaangalia Onsando kwa the rear view.
Anaongeza speed.
Anaongeza speed. Unacheki? Like yo happen. I think it's just one of those.
Yeah.
I think this was in law.
Unaona mwafu nikimwambia asikizagi. Lakini akisikia from Onsando ndo anaona, how many times nishawaambia na nishawa advise.
Man, no man is safe.
No man is safe.
No man.
Usikue majuu, unapiga job mboka yako majuu, unalipua dopoa, uone mimi sasa niko po. Wacha nirudi Kenya nichukue dem nimlete majuu. Big mistake. Come Kenya, marry dem, however it is, wacha yabaki hapo.
Na Chali sasa yeye ukiitwa
Chali kitu wapi?
na manzi.
Bro, kuna kitu, wacha kwanza nimalizie alafu ndo niulize swali.
Yeah.
Yeah.
Ndakujibu vizuri. So ukichukua dem ende huko, the first 1-2 years atakuwa still mesmerized by what una offer.
Yes.
So atakuwa bado hajashika line poa ya huko. Utakuwa unaanza kumuita hapa ndo Walmart, hapa ndo wapi, hii ndo Nike shop.
Chick-fil-A.
Hapa ndo kutaka maburgers manini, pole pole.
Popeyes chicken.
Then ataanza kumeet other people huko. Kidogo kuna gatu vile nikaa hata ni problem tuko nao na African Americans huko. African Americans, forget Africans who have gone to America. Wale born. Nikaa tu ufunguka boom. Utaanza kuonyeshwa ukuta hapo. Unashindwa ni nini? Dem atakwambia amechanuka. Umwambie nikikutoa Kenya si bado ulikuwa umechanuka, atakwambia no. Hii ni my second, my third awakening.
Yeah.
Unadampiwa hapo.
Lakini tusi
'Cause vile Robo amesema hivyo, unajua natry kutafuta nini hizi lyrics za nini, za inaitwa nini jo, Professor J. Sijui kama mnakumbuka. Wote walishangaa kusikia nataka mchumba, kwani
Zalilamento.
Lakini
Zalilamento.
vijana wengi wa mjini tuna kasumba. Wakaweka kikao ndiposa niweze kutoa posa. Niliapa kujiua iwapo ningekukosa. Wakanikabidhi nirudi nawe mjini, na nikakusisitiza mjini kuwa makini. So of course vile akisha kuwa makini, si ira yeye uruko huko mbele. Akisha kuja tu mjini akakuwa makini vizuri, akishanyita rada, anajua anaweza ingia kwa ile au itagi express, wanaitanga nini, kuna vile uitaga jo.
Exactly.
Zile za US jo, na si highway, there's
Si hi.
Freeway.
another name, the freeway, no, freeway I think.
Freeway.
Freeway. Freeway.
Yeah. Akishaingia pale kwa freeway anaweza switch lanes hapo.
Huko mbele huko mbele prof hupewa nini?
Anakuangaliaga jo.
Ma excuses.
Yeah.
Ati sijui nini ana uchovu mwilini.
Yeah, waga unarukwa jo.
Sijui kama
Tikala imebidi niitafute jo.
Lakini tusiekelee madem tu sana.
Tafuta hiyo place ya mwilini.
Juu mi niko na like a case.
Yeah, oh.
Mi niko like I can bring it back home.
Yes.
Yeah.
Kuna msee tulikuwa tunamuita Mr. South Mugirango.
Yes.
Mr. South Mugirango alipendwa na dem akakaa Alicia Keys.
Yeah.
Kwa ametoka majuu, exchange student. Kalamazoo.
Kapenda huyu msee wakiwa hapa Kenya for like one month.
Alimpenda tu.
Yeah, hivi
Nakupenda tu.
Grip.
mkono
Vile ulivyo.
Leo nakupenda tu.
hako anaachiliana siku, yani haungewahi kuwaona wakitembea hivi kawa hajashikana mkono.
Yeah.
Mr. South Mugirango alipelekwa Michigan within 3 months.
Ahepa dem.
Aliepa. Sasa kwetu si tunasema amevaa black boots, alivaa black boots na akaepa.
Alikuwa shaona mlango.
Dem alimtafuta.
Zak, unaona South
Kitu fani ni unapata.
So now the question.
Mugirango, unaona South Mugirango, alafu ndo nikujibu. Ya South Mugirango ndi kitu Trump, hata mwafu umefanya po kuleta hiyo story.
Yeah.
Juzi Trump amesign into law. Hakuna ati umeoa American, umeoa mtu country ingine, ati unamvuta huko chap chap. Unaona? Sasa amekazia. So lazima mtajisort. Unaona? Cause alijua kuna watu wanaenda, kuna zile zinafanywa legally na kuna pia za mraa. Ile wacha ni kuoe ndo upate papers. But sasa ame stop. I mean, I think kuna vile inafanywa now differently. Kuna watu tu wale, especially Nigerians are good for with that. Yana kama mtu yeye ni papers. Mugirango ni papers alikuwa anataka.
Yeah.
Dem alikuwa msupa and all that.
Dem ni yani
But Mugirango hati yake kuwa hapo.
wase hiyo click tulikuwa nayo, kila mtu alikuwa anatamani hiyo dem, but alikuwa nakushoni Alicia Keys, afu pia yuko hiyo caliber, like we don't have money to spend on
Huyo dem.
Alikuwa pointi ama alikuwa mlami?
pointy.
Okay.
The pointy
Hapa ni yocha hapa ama ni nai?
hapa na hii mamlaka.
Kwa mamlaka tu.
Mamlaka.
Chuo kikuu.
Iko hata niko na picha ya South Mugirango, I think nikiangalia vizuri nitaipata.
Yeah.
Na nyinyi ashai resurface to you guys.
Huyo msee zi, huyo msee alidisappear.
You guys alitumia.
Mali dedi.
Ah ah. Huyo dem anasema so anajua mahali alienda, lazima mpata. Dem alirudi Kenya.
Kumtafuta.
Si kumtafuta ili tu, si unajua alikuwa student, so after hiyo exchange program iishe, kapata job hapa, so alikuwa kama akifanya job. So every time alikutana na wasee alikuwa anatuambia vile how that fake ass nigga, alikuwa anamuitaga fake ass nigga. Yeah, 'cause huyo msee alikuwa anahitaji tu kufika States. Yeah, I think alikuwa na marelatives
But mi naona South Mugirango alikuwa way, way ahead of his time.
Cheki.
this time.
Yeah, alafu nini cheki hiyo mika ni hiyo raha umenita fake ass nigga and I'm like, but I'm still not your fan.
Umse.
Oh shit. Yeah, damn, okay.
Yeah, so alinini, alimhepa hivyo, akajipatia shughuli. Sisi tulikuwa tunaiita alivaa black boots, aliishia.
Unapata alikuwa ameboeka, because I think another thing usha notice, vile sisi, especially when you're younger, swekaga madem tuna pedestalize to a certain level, na pia unaweza pata dem ni msupu lakini game yake ni bure kabisa. So unaweza pata hiyo raya maybe kumeboeka na hiyo vajeje jo, ilikuwa inaingiaga pale ndani iko jo, Ruto ongeza ushuru.
Maybe, yeah.
Yani ilikuwa yani punguza ushuru, like yani hakuna raha pale. So eventually inapata chance ya kuhepa, inahepa. Do I think it's an asshole move, whatever, at least pretend for some time, sikuwe like three months alafu ushahepa.
3 months msee.
Ninja iliingia tu hivi kama.
Aliingia hivi ikaanza kutafuta marelatives wake.
Ndio,
Yeah.
After some time and after some time alijipea shughuli.
huyo jamaa ni visa. Hapana, huyo jamaa clearly ni visa alikuwa anatafuta. Akapata opportunity ya kwenda majuu.
Yeah.
Si ndio kama watu tu wana mademu, mlami we mkatie unaweza enda majuu. Wewe unamkatia chap chap uende majuu alafu mtoke. Alafu ya machali na madem. Bro, kuna kitu moja waga kwa DNA yetu. Women are naturally not providers.
Yes.
Au ni receivers. Men ndo waga. Hata sasa unasikia nani mo dem dos. Bro, lazima kuna ndo so advice ama peleka hata shopping kidogo kuyo keja.
Mwanaume ni efforts.
Dem hata ukipata dem anakuchotea, anakupatia ganji poa per month upkeep na nini nini. Ai, kuna mali itafika atachoka. It's ni nature. Eri hata chukua hiyo do uzunguke hivi alafu mpatie honey take this.
Si nani? Unakumbuka ile stand up ya Chris Rock? Kwa nasema kuna ka string fulani kana kuanga hapa. The more women anaenda kureach for the wallet, the more the pussy is getting dry. Alikuwa anasema women don't go back in lifestyle. Na men, we don't go back in sex. Ukiintroduce something, a new style, it's on the menu.
Yeah.
Alikuwa anasema madem jo, dem ati kwende kureach out hivi. Ah, ishakauka. Kalahari.
So ina explain mcheki nani, mcheki majuzi ile video ya nani anaitwa nani ja? Halle Berry. Sema juu vile alikuwa na dry vagina ja. So hapo ashaenda kutestiwa na doctor.
Raya yake.
Ashaenda akatestiwa na doctor, eh? Doctor akamwambia jo iko na herpes jo. Mimi nilisikia jo Halle Berry iko na herpes. Nikasema Halle Berry, Halle Berry.
Halle Berry.
Alberia na nafika 60.
Na sasa sikiza jo.
Yeah.
So baadaye sasa jo ashaenda kwa keja akachachishia hazi jo. Shambia ile hazi, ale utanipatiaje herpes jo? Ile raya jo ishaenda test haraka haraka jo. Ikapatikana jo iko negative jo. Sasa kwa ndayo wanarudi kejani jo, wamekatia na mbaya. Kwa yeye iko na herpes, raya ina herpes, raya inasema wewe ulitoa wapi?
Umeitoa wapi?
Na ulikuwa unani accuse. Wanafika kejani wanapata jo doctor amepiga jo, ali mix up results. Jo, Halle Berry kitu bado ni safi, ni mali safi bado jo. But ikakuwa aka explain hiyo sijui dry vagina, kuna kitu ingine jo. So they don't come perfect jo. Cause Halle Berry jo naingia pale uko like, cause mimi siko baya lakini jo dry jo sitaki jo. Mi nataka niingie pale niko, buda laki tu. Yeah. Niite babu na mwa.
Naingia pale. Unaingia pale alafu uko na nini on speed dial, Red Cross.
Ah, zi.
There's a flood up in here.
Na flying doctors.
Kia cheki. Natry kuitwa babu, eh? Nataka niitwa babu na bado naitwa Duale. I don't want that Duale shit.
Oh, Simba.
Eh. Mimi nataka floods, man. It's flooding, eh?
Yeah.
So but ali explain hiyo dry yake sijui inaletwa na nini, inaletwa na nini. Hii kanikumbusha kitu moja. Sijui kama mliona last week kuna hii video iko ina trend. Hiyo niko sure Zaka aliona jo. Although Mr. Roberto ndiye alishare na sisi.
Ala.
Cheki ile nani akiwa kwa concert jo. Rihanna.
Oh, no.
Oh, damn.
Akicheza ile raya jo.
Yeah, ASAP.
Damn.
Yaani raya zingine ziko lucky jo.
Damn.
Hiyo ni billionaire jo. Billionaire.
You guys gonna mrombosea. That's the right word. Hiyo ya streets anamrombosea.
Hapo unajua mimi naweza shikwa for indecent exposure. Yule time cheki, ameenda chini akafanya hivi. Nateremka kuilamba. Nashikiwa Barbados. Billionaires.
Barbados ni island jo.
Cheki hizo za robo that every time they reach for their wallet. Because sasa how many people can provide for you?
By the way,
Unajua,
Mimi nakwambia
Kai.
I think kuna wale madem, how many people can provide? Lakini ni watu wangapi wanaweza provide ya
exactly.
By the way.
Rihanna?
Rihanna.
At some point hapo to me the only thing inaweza kuwa ni arrangement tu.
Ah.
Jina yake original gani?
Nani?
Rihanna.
Yeah.
Hiyo ni jina yake ya pili.
Ni jina, by the way, haija nini?
But Rihanna sio jina yake.
Yeah.
Na the second name ni?
The second name ni ingekuwa
Najua jina yake budake ni Fenty.
Sasa utafuta
Ni Fenty.
poa, ingekuwa ni Rihanna Ochola, ingekuwa true sana.
jina tuone. Acha tusikie jina yake origi jo. Acha pia mimi nitafute jina yake jo. Unajua kuna raha zingine ukatikaga zikiona nikiangalia simu sijui na tuna research.
But Mwaf, unajua for Rihanna yuko at such a high level,
Rihanna real name.
Anaitwa Robyn Rihanna Fenty.
Watu wanaweza mkatia. Fenty.
Robin ya BYN.
Okay.
So Rihanna ni yake.
So last time ni Fenty.
Hiyo ni ya budake.
Sasa unachiki raya. Ukiona raya zina heshima. Sikia. Ati Rihanna Ochola jo. Sasa this is the other way round. Hey, Onyango Fenty. Mimi ndio nimeolewa.
Kwa hiyo familia.
Wacha teki, wacha jina yangu idisappear from history. Jo, ni kama ile raya.
From the history book.
Si ndio jo? Yeah. Ati Rihanna Ochola. Ila ina heshima.
But mina
Unajua unaweza
Huyu anataka huo dem. Ati wewe unafanya hata na shida kubonga.
like I'm part of you. I'm part of you.
Yeah.
Haina aibu ati Rihanna change jina juu yako. Acha zako.
Mimi nakwambia mwafrika pale kwa Rihanna atakuwa unajiita ukiapa ati iko nini?
Ah.
Like, subscribe, hit the control nini button.
Yeah.
Ukiwa hapa na Rihanna Mwafrika.
Yeah.
Ama Mwafrika Rihanna.
Mwafrika Rihanna.
Mwafrika Rihanna jo.
Mwafrika Riri.
Alafu Ian anajiita Ian Fenty.
Mwafrika Riri. Ian Riri, man. Ian Riri.
Ian Fenty.
Yeah.
Yeah.
Upate ka kitu.
But nani
Zile za kina nani? Za kina Ian Mwangi wa Iria. Mwafrika Rihanna.
Thiong'o wa Rihanna.
Yeah, man. Like I think nini su overrate deki.
Ay, ay, ay.
At some point unafaa tu kuchukua jina ya dem jo. Yeah, hata ira inaitwa Isaiah Yunge, ja Isaiah Ruto. Kaende.
Yeah, Isaiah Ruto Shalin.
Ile pesa iko pale. Ay. Yeah. Ile pesa iko pale jo.
Ay,
Yeah.
We nini tu like poteza jina.
But I think Rihanna na deserves state commendation, man.
ay.
Because basically she can do without that.
But napenda hiyo raya.
She can do without. Hiyo ni mapenzi.
Unajua unaweza notice
That's love.
Yeah, true.
dem anapenda dem akuwe that free.
That's love.
Kitu moja ilinibamba ni kuna kifala fulani kwa kumeandika Rihanna has lost my respect. Fuck your respect.
Ay.
Reka hizo ni udhigi sana. Like unajua like umejioverate mpaka unafikiria ati Rihanna iko pahali with $1 billion.
Yeah.
Anaweza tutengenezea, unajua Rihanna anaweza tutengenezea Mauri Road. Unajua hivyo like raya hazi understand odem akona so much money.
Yeah, true.
Anaweza tutengenezea Mauri Road.
Yuko Mauriri.
Alafu ati
Na iko na Kenya.
Iko Maurihana.
Itwe Mau Rihanna Road.
yeah, Mau Rihanna Road. Yeah.
Uliona, but that nigga knows how to play his position. Uliona ile time alikuwa acquitted. Kai jo ali crowd serve to mali nini Rihanna alikuwa. That was the first, hata si lawyer.
Yeah.
Unajua ninja zingine. Ninja zingine ziusalimia lawyer na nini. ASAP alienda kama dive jo.
Yeah.
Yeah.
Yeah, anajua bro.
Hey, but odem
Yeah.
That's why ASAP, eh?
Like, hey, I almost lost my life.
ni mtrue cause mi ukiniuliza hiyo ya Rihanna na nani
True.
Yes,
anaitwa ASAP ni real kushinda Jay-Z na Jay-Z na pia ushanotice haikuagi hiyo ni kalia tu business, haikaliagi love.
Na B. Inakanga biz.
Ushanotice ukionaga ule dem, ukionaga ule dem na nani na ASAP unaonaga love, unacheki ila kina Jay-Z inakuwaga yeah, my bitch gotta be, yeah, inakuwaga tu ni business.
Cosmetic, huwa cosmetic a bit.
Pale ikai
Lakini pia mwafu usahau Beyonce pia ana do.
sinakwambia that's why hiyo yao ilikuwa ni we uko na do, mi niko na do, wacha tu protect do, unacheki.
So
But Rihanna ilikuwa uko na deki kuja nayo ya kuzile raya na pesa yake na Rihanna, like by accident ye mwenyewe amke angalie akaunti ya Rihanna apate kuna balance yake, ye mwenyewe ataanza kulia.
Yeah.
Like that's how much Rihanna, like it's different, man.
But huyo jamaa alikuwa anasema ati ame lose respect yake for Rihanna.
Billionaire.
Mi I think hata mi niligain more, nilipenda Rihanna zaidi.
Yeah, hata mimi.
Yeah.
'Cause Rihanna waga ni ule dem hata kiingia hapa kuna ka certain vibe wa nayo.
Yeah, you are vibe.
Na alikuwa na dance na nani? Na hazi yake.
Yes, na yeah.
Kazi yake.
Ingekuwa ni wasio fulani.
Zini chali yake jo kule George na hazi ichukua virahisi.
Mi ningekuwa nimeona ni Zaka hapo assassin na mauno hapo ingekuwa ni issue, but ni mtu wake. Mtu wako, do whatever you want with them.
Mi lakini nilishasema jo mi niko ready kuwa buda ni Reza na Rakim ama.
Kwa sawa.
Sahisi ni watatu ama?
Wewe mwingine watatu anaitwa nani?
Watatu.
Sijui hata.
Mi niko ready kuwa buda Reza na Rakim. Love you like you're my own. Mwah, come here with your big forehead. Oh shit. Latagro kinanitoa Africa. Ni kama sasa ingekuwa nyinyi ndio nani Shalina ameduna nyinyi pre-wedding. How long before you take the Bentley for a ride we mwenyewe bila yeye kwa gari? How long before, honey, can I use your car? Because hawezi sema hii that shit on the second day. Ndio lazima uplay cool. Oh, I mean, just use the car. I mean, let me just go use my shit.
Ma GZS.
Yeah. Yeah, Robo.
Robo, tuanze na Robo.
How long?
Will you?
How long before uchukue keys za Bentley?
GZS iko wapi? GZS iko wapi ukiingia Kilgoris?
Ajizede kwanza unajua tu utoki nayo. Hiyo ni kuchoma picha.
Zi alikupenda ukiwa na hiyo GZS.
Jize usune
Kwanza imeandikwa Robo.
unamwambia hani, wacha tuweke hii kama kumbukumbu ya mali tulianzia. Hebu nipatie key ya Bentley.
Immediately.
Immediately.
Hapo umechange jo.
Immediately.
Nikikama hapa shonyi mnaongea juu ya GZS, mnaambia siku hizi ni inaitwa gari ya starehe.
GLS.
Gari la starehe. GLS.
Lakini si huchezaga na do.
Immediate.
Do. Do. Ule
Mof pale.
Shida ni shida sasa.
dem unajua akiamua kuwa marriage breaker yako anaweza kuwa marriage breaker moja mnoma sana. Raya mob zitakuwa z z. Lakini Charlene anata raya kaa zako zile wagazi set. Charlene akaa tu aishikilia kichwa hivi vizuri. Vile saizi imenyolewa. Tuta. Unajua hiyo?
Shida, shida
Do ni different. Alafu ile ni that's money. Like it's wako rich in any country.
influence yenye nani ako nayo, influence nani ako nayo. You know you can be wealthy and still need people to knock doors for you.
Yeah.
But any wealth inakam na power.
Yeah.
That's different. You do iko hata kesho inatengenezwa more nini nini, but you even have security. Nani unakumbuka nani kitu show anaitwa nani? Akiwa show mtu wa Odinga. Ai, ni Aida, hapana. Anaitwa Winnie.
Winnie.
Akisema time budake ni hiyo time alikuwa prime minister. Akienda kumvisit Kole, Secret Service iliingia kwa na that's prime minister, iliingia kwa room kwanza.
Yeah. Yes.
So we hapa saa hii mna move aje? This is just the president's daughter.
Yeah. Alafu najua
Because it's money and power. That's different.
saizi zile maproposal ulikuwa umeandika ziko zimelengwa. Raya unajua zinaanza kureply. Ako sasa raya zinafikiria juu uko that close to power. Ni hivyo jo.
Ongea na budako.
Yeah.
Ongea na budako.
Your father is the president. Unajua ni budako. Yeah.
Okay. But tukimalizia.
Damn.
Ingekuwa ndio umeenda pre-wedding.
No.
How many times a week would you be coming out up to breathe?
Mi nachukua ile nini ya deep diving inaitwaje hiyo machine?
Snorkel.
Ile mtu uwekwa, you don't have to come up.
Yeah.
Hapo. Yeah, mi na I'm a snorker. Ushaenda snorkeling?
Is it?
You deep sea diving?
Sasa unauliza how long?
You go unazama, you guy, jo.
Nairobi River.
Hata una
Robo, I don't think Robo ananyita tunaongea juu yake.
nakwambia
Yeah, Robo ako lost but
Mira yeye nafikiri bado tuko kwa, mimi nafikiri tuko underwater.
shida mo kungekuanga na complaint, why don't you use your pillow?
So jenyi
Nikwambia there's enough cushioning here.
Shanyita rada hiyo.
Msikia huyu jamaa.
I have two down here.
Jo.
Ndio mimi nakwambia hiyo Nyali alikuwa last weekend. Hiyo Nyali alikuwa last weekend.
But ushanyita tunaongea juu ya nini kweli Robo? Unajua naona nika uko confused.
Hapana, sinasikia jamaa anasema watu wa need pillows. There's enough cushioning. Yeah.
But what were we talking about? Na hiyo ndevu yako ya nini? You understand how the beard would look, right?
Yeah, this beard will look
Shiny as fuck.
Yeah.
shiny, very shiny and
Oh, okay.
yeah, zakati na kaniki imetoka hapo.
Shaona ile bea imeshikilia nini ya nyuki inakula na imeumwa huku hivi.
Maji.
Yeah.
Nini zina drip. Asali zina drip kwa nini? Uko hivyo. Uko hivyo sasa. Yeah.
Exactly. Hapo una, by the way, unajua hapo una kazi ingine.
Ni moja tu.
Ni moja tu.
Ni moja tu. So kuna time atashikilia kichwa yako ya ku direct vizuri sasa.
Yes. Yeah.
Pale ni abuse power.
Ile
Zak, again anasema unaenda na noma ya animal cruelty.
unaweza breathe.
Yeah.
Pale jo.
But there's money.
Naweza kuwa like,
Yeah.
I'll just hey.
If you do it well, eish.
Yes.
Ami pale natolewa na Marine.
Si ndio?
Si ndio?
Yeah. Tabiri jo.
Marine department.
Na ile jacket, na umevaa ile jacket huitwa na ile life ile
We, alafu nyi mnacheza.
Ile life saver ile, eh?
ya yellow.
Alafu unajua ushachikigize tradition za wasapere za kuname wagaje. Hii raisha ni ambaga tradition. Waga the first kid ana name after who?
First kid ananemiwa paternal side if it's a boy or even a girl. The second one kama ni different gender ndio sasa anaenda matano.
Okay. Okay, fuck culture. Me the first kid maternal side.
Yeah. Yeah.
Guy. Acha kitu vile nilikuwa nawaambia tu Onyango Ruto.
Yeah. Kuna kitu umenikumbusha.
Eh? Yeah.
Kuna mtu wa junior wake, maybe ndio hiyo situation hiyo yeye na mwafu kuu anasema. Kuziwa junior wake wamenemiwa after the maternal side.
Yeah.
Unajua sisi unemiwa after the paternal side.
Yeah.
Yeah, but ye maybe amejipata situation ya mwafu.
Yeah, huko hivyo.
Yeah.
Yeah, so watu wamenemiwa after the maternal.
Sasa hata nyinyi wenyewe jiulizeni. Mtoi aitwe, so sema amezaliwa usiku. So akizaliwa usiku si ni Otieno. Which one sounds better? Otieno Ouma, Otieno Ruto. Otieno Ruto, unajua? Hapo unajua anajitetea, we are fighting tribalism.
Yeah? Yeah?
We are confusing the enemy.
Kumbe unaangalia Ruto root to wealth.
Yeah.
Wow.
Alafu nickname ni Tutam. Oh shit.
Shida ni
Comment section ya leo.
vile umesema lili hao watu wa TZ na ni watu wa Bible.
Yeah.
Alafu father in law anaitwa Zakayo.